Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema na nafasi nyingine aliyotupa ya kuwa hai. Lakini bila kupoteza muda kabisa, leo niongee kwa dakika chache kabisa, lakini hizo ni dakika ambazo zitaumba kiu na hamu ya kutamani kufikia hizo level ambazo nataka kuziongea katika klipu hii. Title yangu ya leo inasema kwamba ibada ndiyo iliyokuwa lugha moja ambayo alitumia wanadamu kabla ya ulimwengu kutawanyika, kabla ya wanadamu kutawanyika, kabla ya Mungu kuchafua lugha hapa duniani, katika ile kitabu cha Mwanzo 11 ambayo nitataka niisome kwanza ndipo nianze kueleza. Mwanzo 11 kuanzia mstari wa kwanza anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu walipo anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Pointi yangu kubwa nasema nchi yote ulimwengu mzima ilikuwa ni lugha moja. Nchi yote ilikuwa lugha moja na dunia nzima ilikuwa ni taifa moja na ni lugha moja. Sasa unakuja kuangalia lugha hiyo ilikuwa ni ipi kwa sasa? Lugha hiyo ndio ilikuwa ni ipi ambayo tukijaribu kuifikiria kwa sasa tuweze kujua kwamba lugha hiyo ambayo Biblia inasema ilikuwa ni lugha moja, ilikuwa ni lugha ya ibada. Lugha ya ibada. Yaani ibada ambazo Mungu aliumba mwanadamu akamweka pale kwenye bustani ya Edeni, kamwekea lugha moja. Lugha moja hiyo ndio ilikuweko kwa wanyama ambao wanyama Adamu alipoongea wanyama walijua ile lugha aliyoongea. Na pia Adamu alipowasikia wanyama aliwasikia ile lugha aliyoongea na alielewa wanaongea nini, ni kwa sababu ya ibada. Ibada ndio iliyokuwa lugha moja. Hiyo lugha ya ibada ndiyo iliyounganisha wanyama aina zote. Lugha ya ibada. Ibada ndio iliyokuwa lugha. Lugha hiyo ndio ilifanya tembo asiweze kuwadhuru wanyama wengine kwa sababu ya ile lugha. Wanyama wote walikuwa wakielewana kwa sababu ya ile lugha. Walikuwa na lugha hiyo moja, lugha ya ibada. Lugha ya ibada. Sasa dhambi ilipoingia ilileta kila mtu lugha yake. Ilileta kila mtu lugha yake, kila mtu rangi yake, lakini kwa asili, kwa ibada, watu wote ni rangi moja. Watu wote ni rangi moja, watu wote ni lugha moja. Watu wote ni kimo kimoja. Ndio maana tukiabudu sawasawa hakutakuwa na mkubwa wala mdogo. Tukiabudu sawasawa hakutakuwa na mweupe wala mweusi. Tukiabudu sawasawa hakuna ambaye atakuwa bora kuliko mwingine. Tukiabudu sawasawa hakuna ambaye ataonekana amesoma na mwingine hajasoma. Kwa sababu kuabudu, ibada ndiyo lugha moja inayotajwa hapa katika kitabu cha Mwanzo 11, ule Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Sasa naisoma sasa ili tuweze kujua. Anasema kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na rami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Anasema tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Anasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakakaa, anasema wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka hapo Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Unakuja kuangalia wanadamu wote ni mmoja. Wanadamu wote ni mmoja. Sasa kinachokuja kutuleta kwenye mmoja, kuwa usemi mmoja, kuwa rangi moja, kuwa hadhi moja, Kuwa heshima moja ni ibada. Ndio maana mtu akiimba kwa ibada, mtu akiimba kwa ibada, watu wa kabila zote, watu wa lugha zote lazima wainame, waelewe kile kitu. Mtu akihubiri kwa ibada, mtu akiishi maisha yale ya ibada, lazima yale maisha yaguse mioyo ya watu wote, kwa sababu wote tulitokea kwenye ibada. Tulipovurugwa tu, kuchanganywa changanywa, tukatolewa kwenye kile kipande cha ibada, ndipo hasa kila mmoja akageukia njia yake. Kama Biblia inasema kwamba wote tumeoza, kila mmoja amegeukia njia yake, basi ndio hivyo. Kila mtu saizi amegeukia umri wake, kila mtu saizi amegeukia elimu yake, kila mtu saizi amegeukia hadhi yake, kila mtu saizi amegeukia mali zake, kila mtu amegeukia rangi yake. Unakuja kuona kila mtu kageukia upande wake, lakini akitokea mtu ambaye atafanya, ataishi, atatenda kwa ibada, hicho kitendo tu alichokitenda, kama amekitenda kwa ibada, hicho kitu lazima kiguse moyo wa kila mtu, bila kujalisha anaelewa lugha ya huyo mtu anayekifanya hicho kitu au haelewi. Lugha hii, lugha Kiingereza au Kiswahili au Kifaransa hakina uwezo wa kuunganisha watu. Hakina uwezo wa kuunganisha watu, kitaunganisha watu tu juu juu, lakini ibada ndio iliyo na uwezo wa kuunganisha watu. Ndio maana ukashangaa kwamba mtu ni mzungu, lakini akiimba tu kwa ibada, akiimba wimbo kabisa kwa ibada, unakuja kukuta hata mtu asiyeelewa kabisa Kiingereza, asiyeelewa kabisa kabila hilo, unakuta anaguswa sana na kile kitu na muda wote atapenda sana kukisikiliza. Ni kwa sababu huyu mtu anajaribu kurudi kwenye ibada, kwenye lugha ile moja, lugha ile moja. Kama watu wote tutatafuta tu kuishi maisha fulani ya kutamani kukaa karibu zaidi na Mungu, iwe kwa siri au mahali fulani peupe, kama tutatafuta maisha hayo na tukiishi maisha hayo, mwisho wa siku yatufanye maneno tutakayokuwa tukiongea yawe ni maneno ya ibada, maisha tutakayokuwa tukiishi yawe ni maisha ya ibada, kuishi kwa unyenyekevu, kunena kwa unyenyekevu, kumthamini mwingine, kumpenda mwingine, kumwazia mema mwingine, au kumwabudu Mungu kufa na kupona. Kumwabudu Mungu ni kama wewe hauna baba na mama, yaani unapokuwa mbele za Mungu unanyenyekea, unajishusha, kama alivyosema Yohana kwamba mimi nipungue, wewe uongezeke. Kama watu wote tukiwa mbele za Mungu tutajishusha, tutapondeka, basi tutajikuta tu watu wengine na mioyo ya watu wengine itaanza kushikamana na sisi, kwa sababu asili yetu wote ni ibada, lugha yetu wote ni ibada. Ibada ndo lugha kamili ambayo ilitumika kuwaunganisha wanadamu wakati huo, na ndiyo inayotumika kuwaunganisha wanadamu kwa sasa. Mhubiri yoyote anayehubiri kwa ibada lazima watu wamsikilize, watu wa mataifa yote, hata wasiojua lugha anayoongea. Mwimbaji akiimba nyimbo kwa ibada, sio kwa ufundi, sio kwa kutumia sauti nzuri. Mwimbaji akiimba nyimbo kwa ibada, utakuta watu wa mataifa yote wanasikiliza na wanalia, wanalia zile nyimbo wanaposikiliza wanalia, kwa sababu mle ndani kuna ibada, kwa sababu ibada kila mtu anaelewa. Ibada mpaka wanyama wanaelewa, kwa sababu ibada ndio lugha ile ambayo wanasema dunia yote ilikuwa lugha moja, lugha moja, na mpaka leo dunia yote ni lugha moja. Dunia yote ni lugha moja, dunia yote ni ibada. Ili tuunganike dunia yote, ili tuunganike, kinachoweza kuiunganisha dunia yote ni ibada. Ibada. Kupitia tafakari hii, naamini kabisa nitaweza kufanya vingi ambavyo vitagusa moyo wa kila mtu. Haijalishi atajua lugha ninayoimba au ninayohubiri au hatajua. Kikubwa atanisikiliza, ila nimedhamiria chochote nitakachokifanya kwa ajili ya Mungu nitakifanya kufa na kupona, nitakifanya kwa ibada, kwa ibada. Chochote, chochote, iwe kama taimba, basi taimba ni kwa ibada, sitaimba kwa ufundi. Ufundi tu, kila mtu anaimba kwa ufundi, lakini ibada ndo kitu ambacho hata nikija kufa, ibada bado itaendelea kuunganisha lugha na lugha, makabila kwa makabila, mataifa kwa mataifa. Ibada, ibada ndio lugha yetu. Neema ya Kristo itufunike sote. Amen.